Habari, naitwa Sihaba Mikole wa simunzuri.com. Leo tuzungumzie kuhusu simu bora duniani na bei zake kwa mwaka 2024. Kuna matoleo mapya ya simu kali yenye ubora wa kiutendaji na wenye nguvu madhubuti katika maeneo mengi. Ubora mkubwa ambao tumeutazama upo katika maeneo kama matano. Simu bora duniani kila mwaka huwa na sifa na maboresho imara katika vipengele hivyo vitano. Na napendekeza unaponunua simu ni vizuri ukawa unaulizia uimara wa hiyo simu katika hayo maeneo nitakayofafanua. Tunaomba usubscribe kwenye channel yetu ya SimuNzuri kwa sababu video zetu zinazungumzia vitu muhimu na vya kuangalia kabla ya kununua simu. Kitu kitakachokupa ufahamu wa simu sahihi na nzuri inayokufaa. Hutonunua simu mbaya au simu feki. Tafadhali subscribe sasa upate utaalamu kuhusu simu. Vigezo ambavyo nimevitazama sana kwenye mwongozo wa simu bora duniani 2024 ni vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni software. Hapa tunaangalia kiwango cha miaka simu itakuwa inapokea matoleo mapya ya software husika. Kwa mfano, iPhone inakuwa inapokea matoleo ya iOS kila mwaka. Android inakuwa inapokea matoleo mapya ya Android 14, 15, 16, 17. Kuna baadhi ya simu ukinunua haipokei tena toleo mpaka pale mwisho wake ama utakapoiuza kwa mtu mwingine. Kitu cha pili ni utendaji na ukaaji wa chaji. Kitu cha tatu ni aina ya kioo simu inayotumia. Cha nne ni uimara wa bodi ya simu, na kitu cha tano ni ubora wa kamera. Hivyo sio vigezo pekee vya simu bora, vipo vingi. Kama ni mtembeleaji wa simunzuri.com utakuwa unaelewa hasa nini nazungumzia. Na kushauri tembelea ujifunze, kuna vitu vingi na taarifa nyingi zinafafanuliwa simunzuri.com kuhusu simu. Hizi ndio simu zenyewe ambazo ni simu bora kwa mwaka 2024 mpaka kufika huu mwezi wa sita. Japo natarajia kuna simu zingine zitatoka, lakini mpaka sasa hizi ndizo simu ambazo zina ubora mkubwa kuliko simu nyingi ambazo ziko sokoni. Samsung Galaxy S24 Ultra. Samsung Galaxy S24 Ultra ni simu ya kamera 4. Kamera zote zinatoa picha nzuri, yaani wakati wa mchana na wakati wa usiku picha zinaonekana vizuri na mtu anaweza akaelewa ni kitu gani ambacho kimepigwa picha bila kupoteza ubora wowote. Ubora wa kamera unachagizwa na aina ya chip na sensor, na maanisha lenzi simu inayotumia, na uwepo wa teknolojia za ulengaji za Dual Pixel PDAF, Laser AF na Multidirection PDAF zinazosaidia simu kukitambua kitu kinachopigwa picha kwa haraka na kwenye mazingira hata ya kwenye mwanga mdogo. Inatumia prosesa yenye nguvu kubwa ya Snapdragon 8 Generation ya 3, Snapdragon ya 8 Generation ya 3 wenye muundo wa Cortex X4 kwenye core zenye nguvu zaidi. Kikawaida prosesa za simu huwa zimegawanyika katika sehemu nyingi. Unakuta baadhi zimegawanyika katika sehemu 4, 6, 8 na sasa hivi baadhi zinaenda mpaka 9. Ila kwenye hizo sehemu kuna ambazo ni maalum kwa kuprocess ama kuchakata vitu ambavyo havihitaji nguvu kubwa, na kuna zile ambazo kazi yake ni kuprocess vitu ambavyo vinahitaji nguvu kubwa sana. Moja ya mfumo ambao unatumia nguvu kubwa sana, muundo unaotumia nguvu kubwa sana ni huu ambao unaitwa Cortex X4. Sasa ukiona simu ina huu muundo wa Cortex X4, basi elewa ni kwamba hiyo processor ina nguvu ya kuweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja bila kukwama. Ndio maana kwenye app ya Geekbench inayopima nguvu za processor za simu, Snapdragon 8 Generation ya 3 ina alama 2100 na inaweza ikafungua peji 198 kwa sekunde moja bila kukwama ama kuganda. Simu ina waterproof ya kuzuia maji pindi zamapo kwenye kina cha mita 1.5 kwa muda wa nusu saa.
Ukiizamisha simu hii kwenye diaba ukaiacha kwa huo muda, bado itaendelea kufanya kazi bila shida yoyote, kwa maana kwamba ina viwango vya IP68. Viwango vya IP68, hii inamaanisha ni uwezo wa simu kuzuia maji kwenye kina fulani, ambacho inamaanisha ni kina cha mita 1.5. Bodi yake ni imara, kwani upande wa kioo kunalindwa na vioo vya vigumu vya Corning Gorilla Armor. Inatumia kioo cha aina ya Dynamic LTPO AMOLED 2X. Faida ya vioo vya AMOLED ni moja, ni ziko nyingi kiujumla, lakini kubwa ni kwamba vioo vya AMOLED vina utajiri mkubwa wa kutofautishaji wa rangi. Hivyo kioo kinakuwa na uwezo wa kuonyesha rangi nyingi na zenye kukorea vizuri. Ubora wa kioo cha Samsung Galaxy S24 Ultra unachagizwa na uwepo wa teknolojia ya HDR10+ na refresh rate inayofika Hertz 120, bila kusahau uang'avu wake wa nits 2600. Yaani hata ukiitumia juani utaweza kuona vitu vizuri kwenye kioo. Bei ya sasa ya Samsung Galaxy S24 ni shilingi milioni 3.5 kwa hapa Tanzania. Simu nyingine ni iPhone 15 Pro Max. iPhone 15 Pro Max ni simu ya macho matatu. Kiuhalisia ni kwamba ilitoka mwaka 2023, ila bado ipo katika kundi la simu bora kwa kutazama vipengele vitano nilivyoelezea hapo nyuma. Prosesa yake ndio chip yenye nguvu mpaka sasa kuliko chip zingine kwa mujibu wa Geekbench. Japo kuna vipengele inaacha kwa kiasi fulani na chip ya Snapdragon 8 generation ya 3 na hata MediaTek Dimensity 9300. Kamera yake kubwa ina megapixel 48 na ikiwa na ulengaji wa dual pixel PDAF kwenye kamera zote zikiwemo ya Periscope Telephoto. Periscope Telephoto ni kamera kwa ajili ya kupiga vitu ambavyo vipo mbali na kamera. Kamera yake inaweza kurekodi mpaka video za 4K, tofauti na Samsung S24 inarekodi hadi video za 8K. Simu inatumia mfumo endeshi wa iOS 17 na itakuwa inapokea matoleo mapya ya iOS kwa kipindi cha muda mrefu. Hii simu inakaa na chaji kwa karibu masaa 18 ukiwa kwenye internet muda wote, kama ukiwa unaperuzi vitu kwa kutumia browsers mbalimbali kama vile Google Chrome. iPhone ni simu ngumu kupasuka, kwani na yenyewe ina vioo vya Corning Glass na ina viwango vya IP68, ambavyo viwango vya IP68 vinaashiria uwezo wa simu kuzuia maji kwa kina cha mita 6 ndani ya muda wa nusu saa. iPhone 15 Pro Max kioo chake na chenyewe ni cha LTPO AMOLED. Simu ya tatu ni Oppo Find X7 Ultra. Oppo Find X7 Ultra. Oppo Find X7 Ultra ni simu ya Oppo ya daraja la juu, hivyo bei yake haitofautiani sana na matoleo ya Samsung au iPhone. Kwa sasa bei yake ni shilingi milioni 2.500,000. Simu inatumia prosesa yenye utendaji mkubwa. Chip inayotumia ni Snapdragon 8 generation ya 3 kama ilivyo kwa Samsung. Ina jumla ya kamera 4 na kijumla kamera zake zote zinatoa picha safi zisizo na noise, mfano chenga chenga. Hata ukikuza picha, yani ukizoom picha, vitu vinaonekana kwa ustadi. Japo kwa nyakati za usiku chenga chenga zinaonekana kwa mbali ukizoom picha, ila vitu vinaonekana kwa ustadi na kwa utofautishaji wa rangi sahihi. Hii simu ina viwango vya IP68 ikimaanisha waterproof yake inaweza kuzuia maji ya kina cha mita 1.5 kwa muda wa nusu saa. Chaji yake inajaza simu kwa 100% ndani ya dakika 15.
Kioo chake cha LTPO AMOLED na chenyewe kina teknolojia mbili za uboreshaji wa muonekano wa vitu kwenye screen. Teknolojia hizo ni HDR10+ na Dolby Vision. Hizi zinasaidia kukoleza rangi picha vizuri. Inatumia mfumo endeshi wa Android 14. Pia inakuja na mfumo wa akili bandia unaoitwa Blino Smart Assistant. Blino inaweza kufungua app kwa kuiambia maneno tu. Huu mfumo unapatikana kwenye matoleo ya Oppo yanayouzwa China. Simu ya nne ni Xiaomi 14 Ultra, Xiaomi 14 Ultra. Xiaomi 14 Ultra inauzwa shilingi milioni 3,700,000 kwa maeneo mengi duniani. Haina tofauti katika utendaji na simu ambazo tayari tumeshazifafanua. Kikubwa ni kwamba na yenyewe inakuja na mfumo wa Android 14 ikiambatana na mfumo mpya kutoka Xiaomi wa HyperOS. Inakuja na kioo cha LTPO AMOLED ikiwa na teknolojia za HDR10+ na Dolby Vision, bila kusahau kiwango cha refresh rate kinachofika Hertz 120 na uangavu unaofika nits 3000. Idara ya kamera ina vitu vyote muhimu vya kutoa picha nzuri na video safi, kwani kamera zake zina sensa kubwa ya inchi 1 na ulengaji wa multidirectional PDAF, laser PDAF na dual pixel PDAF. Kamera yake zinarekodi mpaka video za 8K. Pia inatumia chip yenye nguvu ya Snapdragon 8 Generation ya 3, hivyo utendaji wake ni mkubwa. Ina support chaji ya wati 90, kwa maana chaji inajaa ndani ya dakika chache. Kabla hatujaendelea, tunaomba usubscribe kwenye channel yetu ya SimuNzuri, kwa sababu video zetu zinazungumzia vitu muhimu vya kuangalia kabla ya kununua simu, kitu kitakachokupa ufahamu wa simu sahihi na nzuri inayokufaa. Hutonunua simu mbaya au simu feki. Tafadhali subscribe sasa upate utaalamu kuhusu simu. Ukiondoa hizo kampuni zinazofahamika kwa sana kwa hapa Tanzania, sasa tuangalie kampuni tano ambazo haziimbwi kijumla kwa kiwango kikubwa hapa nchini. Kuna Google Pixel 8 Pro. Hii ni simu nyingine ambayo ni bora kwa mwaka 2024 japo ilitoka 2023. Google Pixel 8 Pro huwa zina kamera nzuri zinazopiga picha ambazo zinakuwa zinaendana na muonekano halisi wa kitu kinavyoonekana kwenye mazingira yake kwa kiasi kikubwa. Simu za Google Pixel kiujumla, upande wa kamera huziacha simu nyingi sokoni, hata ikiwemo iPhone. Simu Pixel 8 Pro ina jumla ya kamera tatu na zote zinatumia teknolojia ya ulengaji ya Dual Pixel PDAF, na kamera kubwa ina laser AF kwa kutambua kitu katika mwanga hafifu. Inatumia kioo cha LTPO AMOLED kikiwa na refresh rate inayofika Hertz 120. Utendaji wake ni mkubwa japo chip yake ya Tensor G3 haifanyi vizuri kulinganisha na chip za Snapdragon 8 kizazi cha tatu ama MediaTek Dimensity 9300 na Apple A17 Pro. Kioo chake na chenyewe ni cha LTPO AMOLED chenye HDR10+. Pia simu haipitishi maji kama ikizama mpaka kwenye kina cha mita 1.5 na inatumia vioo imara vya Gorilla Glass Victus 2 kama screen protector. Chaji yake ina support mpaka watt 30 na inakaa na chaji kwa takriban masaa 8. Simu inatumia mfumo endeshi wa Android 14 na inapokea matoleo ya Android mpya kwa miaka 7 mfululizo. Bei yake ni shilingi milioni 1,800,000 ya GB 128.